Moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sana sasa hivi ni muziki wa singeli, na kila unakopita utasikia ngoma ya singeli at least 3 kwa siku, lazima utakutana nazo. Na kuna baadhi ya wasanii wa singeli ambao wamepata trend kwa sasa hivi. Moja kati ya wasanii hao ni Paten. Sasa wasanii wakubwa pia na wao washagundua kwamba sasa hivi trend ni muziki wa singeli. Sasa kwa namna moja ama nyingine, kila mtu anatafuta nafasi yake kwenye muziki wa singeli. Sasa hii ni post ya Rayvanny ambayo ameipost, na yeye alikuwa anaulizia kwa namna ambavyo watu wanapenda muziki wa singeli, watu wanajua muziki wa singeli, ni msanii gani ambaye akikaa kwenye ngoma yake basi watafanya poa. So anauliza aimbe na nani, kwa sababu yeye ana ngoma kali sana ya singeli. So anauliza ni msanii gani ambaye akae naye kwenye hiyo ngoma ili afanye vizuri zaidi na zaidi. And of course sio ngoma ya kwanza ya Rayvanny ya singeli. Unakumbuka na singeli ile ya Misibuza na Dulla Makabila, King of Singeli. So anauliza hii ngoma sasa hivi afanye na nani? Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, mimi niko hapa na Silent Ocean kuhakikisha wewe unapata kile unachostahili kukipata kupitia E-Trending ya Rick Media. Tuko hapa na Silent Ocean na wao wanakukumbusha kwamba wao ni simba wa bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. So agiza mzigo wako na wao kwa sababu utakuwa uko sehemu salama. So yeah, nilikuwa napita pita hapa nikakutana na Insta story ya Rayvanny. Rayvanny yeye pale kwenye Insta story yake aliweka maandishi yanayosomeka hivi. Wacha nikusomee hapa alichokiandika kaka Ray. Anasema nina ngoma kali sana ya singeli, eti niimbe na nani? Alafu akamaliza kwa kucheka. Sasa kwenye comments, hii post mimi nimeipost kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Rick Media. And of course ina dakika kama 9 hivi, ina comments 57. You can feel the vibe. Comments 57 nyingi zinasema mpe dogo Paten. Watu wanasema mpe dogo Paten, lakini kuna mtu mwingine hapa anasema mpe dogo Sergeant. Tunamjua Sergeant yule, ndugu yake Paten. Kuna wengine wanasema mpe Meja Kunta, wengine wanasema we mzee wa kwenda na upepo bana, umeshaamka. Wengine wanasema aimbe na msanii mchanga wasije sema kaenda na upepo. Mwingine anasema watu wangu, kwa nini tusikubaliane tu kwamba Rayvanny ndo mkali wa hizi kazi? Mwingine anasema tunajua hapo unamtaka dogo Paten. Lakini wengi wanamtaja Paten. Nimeona kuna mwingine anasema imba na Vanilla, mwingine kamtajia listi ya watu ambao akiwaweka kwenye ngoma moja, anaitwa Dalali Mpemba huyu, anasema Rayvanny, hiyo ngoma waweke Meja Kunta, Balaa MC na D-Voice. Wengine wanasema unajua anataka nani hapo? Anamtaka Paten, ashaona upepo upo kwa dogo. Anasema upepo uko kwa yule dogo nao. Wengi wanasema Paten, nimeona mwingine anasema Mwijaku, mwingine anasema umeishiwa wewe unataka upepo wa Paten. Mwingine anasema mwamba wa upepo, afu anacheka. So yeah, Rayvanny swali lake lilikuwa ni simple tu, alitoa taarifa kwamba ana ngoma kali sana, zingatia kali sana, sio ngoma tu, kali sana ya singeli. Aimbe na nani? So wewe kwa upande wako ambaye unasikiliza sasa hivi, unatazama sasa hivi, unaelewa ninachokizungumzia, unatamani aimbe na nani hii ngoma Rayvanny? Unaujua ukali wa Rayvanny kwenye miziki yake hasa ya singeli, kama unaikumbuka Misibuza, ana dela jipya. Unaikumbuka ile huyo Misibuza. Sasa ile Misibuza inakuja kwa namna nyingine, version ya 2025. Unatamani aimbe na nani? Drop your comment. I'm your girl Sarafina Jerry, and you know this is how I'm doing. Bye.